Ndugu waandishi, jambo la ubinafsishaji wa bandari yetu ni jambo ambalo limemgusa kila Mtanzania. Ukiangalia kwamba sasa hivi karibuni makundi yote, vijana wanazungumza, wazee wanazungumza, wanawake wanazungumza, kwamba kila mtu kama Mtanzania anazungumzia jambo hili. Na ukiangalia kwamba wanasiasa pia wanalizungumza, lakini viongozi wa dini, lakini ukija tena ukisema labda wanafunzi, yani hakuna sehemu ambayo utapita sasa hivi Tanzania hawalizungumzi swala hili la ubinafsishaji wa bandari. Na sisi kama asasi za kiraia tukasema hapana, tuna mchango ndani ya nchi, tuna mchango katika hii serikali, lazima tuungane na sisi tutoe tamko letu katika maana ya kwamba kutoa maoni juu ya jambo hili ambalo kama nchi tunaenda kulikamilisha. Jambo kubwa lililotusukuma sisi kufuatilia kwa ukaribu mapendekezo ya mkataba huu na kutoa maoni yetu ni pale tulipoona pamoja na kwamba kati ya pande mbalimbali, huko upande unapaza sauti sana kutuaminisha Watanzania kuwa jambo hili ni baya na halifai kwa nchi yetu, na upo upande pia unasikika ukisema jambo hili ni jema kwa nchi yetu. Hapa niseme tu kwamba kama nchi, jambo la ubinafsishaji wa bandari limekuwa ni kama ni historia ya nchi kwa sasa hivi. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba ndani ya nchi moja kuna makundi ya watu wawili. Kuna kundi linaunga mkono jitihada hizi ambazo serikali inafanya katika maana ya kubinafsisha bandari yetu kwa ajili ya kuboresha. Lakini kuna kundi pia linatoa maoni yao na lina sauti pia likituaminisha Watanzania kwamba jambo hili si jema kwa nchi. Sasa ukiangalia jambo linalohusu nchi ambalo linamgusa kila Mtanzania mmoja mmoja, kwa nini liwe na matabaka katika kuliunga mkono? Kwa nini wengine wakubali, wengine waseme haifai? Na watu wanaenda mbali zaidi, wanatamka maneno mengine magumu kwamba jambo hili litatupelekea nchi kupotea, tutauzwa, mama ameuza nchi. Kila mtu anasikia maneno hayo. Lakini kuna watu wanasema kwamba jambo hili ni jema. Sasa nini kinachopelekea mpaka yetu? Tulifanya utafiti kwamba kwa nini kuna upande unasapoti jambo hili, lakini kwa nini pia kuna upande unakataa jambo hili lisifanyike, na ikiwa hili jambo linahusu nchi nzima. Kwa hiyo tukafanya utafiti wetu kama taasisi tukiungana na wenzetu, tukaangalia kuanzia bandarini, tukazungumza na baadhi ya wafanyakazi pale, tukapata maoni yao, lakini pia tukaangalia uhalisia wa mkataba ule ambao kimsingi ndio unaojadiliwa kwa sasa, tukaupitia. Tuna wanasheria pia katika taasisi zetu, lakini wakaangalia pia, lakini pia tukasikiliza waandishi mbalimbali ambao wanaripoti taarifa hii ya mkataba, baadhi ya wanasiasa wanavyoongea, baadhi ya viongozi wa dini wanavyoongea. Kwa hiyo na sisi tukaja na tamko letu baada ya kujiridhisha sasa, kufanya utafiti wa kina na kuona jambo hili kwa nini linazungumzwa, kwa nini kuna pande zinapingana. Kwa hiyo tukaja na utafiti kuonyesha kwamba sisi tuna mawazo gani katika hili. Sisi kama asasi zisizo za kiserikali tuna wajibu pia kupitia katiba zetu kutoa maoni yetu, hasa pale tunapojiridhisha baada ya kufanya tafiti mbalimbali kuhusu jambo fulani. Kuhusu swala la bandari yetu katika kubinafsishwa na kampuni ya DP World. Ndugu waandishi wa habari, swala la bandari ya Dar es Salaam ni jambo ambalo limekuwa likilalamikiwa sana na wananchi na wadau mbalimbali juu ya utendaji wake wa kazi, lakini pia juu ya upotevu mwingi wa mapato, na mambo haya yalilalamikiwa karibu vipindi vyote vya utawala wa nchi yetu. Tunapozungumzia ubinafsishaji wa bandari ama tunapozungumzia bandari ya Dar es Salaam, kila Mtanzania ana kumbukumbu katika tawala zote, tukimwondoa Mwalimu, labda utawala wa Mwalimu kwa sababu wengi wetu hapa hatukuwepo labda, lakini ukichukulia kuanzia utawala wa Mwinyi, unakuja utawala wa Mkapa, unakuja utawala wa Kikwete, utawala wa Magufuli, mpaka leo utawala wa Samia Suluhu Hassan, utakuja kuona kwamba malalamiko mengi sana yalianza kujitokeza kwa habari ya bandari ya Dar es Salaam kuanzia utawala wa Mkapa. Watu wanaofuatilia watakumbuka kwamba kulikuwa na migogoro mingi sana, na migogoro mikubwa ilikuwa ni jinsi watu wanavyochukua pesa ama wanaporushwa, jinsi ilivyokuwa inafanya kazi kipindi kile ambacho Watanzania tulikuwa pale ama tupo tunaendesha ile bandari. Kukawa na mambo mengi, malalamiko mengi sana, mpaka ikafikia sehemu kuna baadhi ya gati serikali ikaamua kubinafsisha kwa watu waziendeshe watu wengine. Tunaona kipindi cha Mkapa ndio baadhi ya gati za bandarini walipewa baadhi ya watu kuziendesha, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba tunaboresha uchumi wetu, tunaboresha mapato ya bandari. Lakini baada ya hapo haijasaidia kitu, bado ikaonekana kwamba masuala ya bandari ikawa ni tatizo kubwa, bado kukawa na ufujaji mwingi wa fedha.
Lile pato ambalo serikali inatakiwa ilipate kupitia bandari sio uhalisia na fedha ambayo inaingia serikalini kupitia bandari, kwamba bandari, na hiyo kila Mtanzania anakumbuka, kukawa na malalamiko mengi sana kwa wafanyabiashara, lakini hata kwa raia wa kawaida, kwamba mtu akiwa pale bandari, hasa akiwa kiongozi ama akiwa na nafasi fulani, basi yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo wakawa wanaitumia bandari kama sehemu yao ya kujinufaisha, na wengi wametajirika Tanzania hii kupitia bandari ya Dar es Salaam, wengi mno. Kwa hiyo wakawa hawaiangalii nchi, hawaiangalii serikali, wanajiangalia wao, na hili jambo lililalamikiwa sana vipindi vyote. Lakini itoshe, baada ya Mkapa kumaliza muda wake, anakuja Kikwete. Jambo hili bado liliendelea, kila mtu anakumbuka kipindi cha Kikwete akiwa rais, malalamiko juu ya bandari yalikuwa ni makubwa. Lakini ukiangalia sosi ya malalamiko ni nini? Utendaji kazi, lakini zaidi sana rushwa. Watu walilalamika sana kwa habari ya rushwa, kwamba fedha zinazopatikana sizo zinazoingia katika nchi au katika serikali, kwamba watu wengi wakawa wanachukua bandari kama vitu vyao binafsi, wakawa wanajinufaisha kwa nafasi zao. Kwa hiyo bandari ilitumika kama chanzo cha mapato kwa watu fulani ambao ni wafanyakazi wa pale, ambao ni wazawa, ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo wakaitumia bandari kama ni sehemu yao kujitajirisha, na kweli wametajirika sana. Kwa hiyo ukiona kipindi cha utawala wa Kikwete miaka 10 ile, malalamiko ya bandari yalikuwa ni makubwa. Mambo ambayo aliyafanyia kazi, cha kwanza ilikuwa ni kwenda bandari ya Dar es Salaam, na alikwenda pale akafuatilia, kuna malalamiko mengi yalikuwepo pale, mambo si kuna mita zikawa zimeharibiwa za mafuta, kukawa na matatizo ya mapato, utendaji kazi, na kuna watu wengi, na alichukua hatua. Nakumbuka hayati Magufuli, kama mnakumbuka, wakati anaingia alimsimamisha kiongozi mkubwa tu pale bandarini kwa ajili ya kufanya uchunguzi kutokana na malalamiko ambayo yalikuwa yanaendelea. Kwa yule alipumzishwa, na baadaye tukaona kwamba Rais Magufuli akamteua mkurugenzi mwingine wa bandari akiamini kwamba kutakuwa na uboreshwaji, labda mambo yatakuwa mazuri. Lakini nini kilitokea? Kiongozi alibadilishwa, mifumo fulani ikawekwa vizuri pale, lakini bado tatizo la bandari likawa pale pale. Tangu hayati Magufuli akiwa bado yuko madarakani, watu wakaendelea kupiga, watu wakaendelea kufanya mambo yao wanayoyafanya, mambo yakawa mabaya zaidi. Kila mtu anakumbuka hapa utawala wote wa Magufuli miaka 5 ule alihangaika sana na swala la bandari. Kila siku lalamiko hili, lalamiko hili, mara vinaletwa vitu hivi, mara wengine walipi kodi, mara wengine wanatuma vitu. Kwa hiyo bandari ikawa kama ni sehemu ambayo viongozi fulani, watu fulani wakawa kama sehemu yao yani ya kujinufaisha. Na tunaona kwamba mpaka Magufuli anaondoka bado anaingia Mama Samia. Bandari, kitu cha kwanza alichofanya ni kwenda kushughulikia bandari, na tunakumbuka alichukua hatua. Hata yule kiongozi ambaye alikuwa kipindi cha Magufuli kwanza aliwekwa pembeni, uchunguzi ukafanyika, na baada ya pale tukaona akabadilishwa mkurugenzi mtendaji, akawekwa mpya. Kwa vile vile bandari malalamiko hayakuisha, mambo yalikuwa ya ovyo, na baadaye tunaona kwamba mama anakuja tena anamtoa yule aliyemteua, anamteua mwingine. Umeona kwamba kuna usugu fulani ndani ya bandari, kuna shida fulani ndani ya bandari. Sasa kama nchi inawezekana kabisa, sisemei serikali, lakini inawezekana kabisa kutokana na haya matatizo ya muda mrefu ya miaka kwa miaka, miaka kwa miaka kuhusu bandari, kwamba bandari yetu kwa nini haitunufaishi? Mbona yako mataifa ambayo yamenufaika kupitia bandari? Mpaka kuna baadhi ya viongozi wanakuambia mimi ningepewa bandari ya Dar es Salaam, yani haina haja kuomba misaada nje, ningejiendesha. Lakini kwa nini sisi kama nchi bandari haitupi vile tunavyotakiwa kupata? Kwa nini serikali hainufaiki kwa kiwango kile kinachotakiwa kunufaika kupitia bandari yetu? Ina maana kuna watu wameigeuza bandari kuwa kama lango lao la utajiri, lango lao la mafanikio. Na hiyo iko wazi na wasemi. Hamna mtu ambaye anaweza akatamka akisema kwamba anatetea kwamba bandari iendelee. Sio kwamba bandari iendelee kwa sababu anaipenda Tanzania ama kwa sababu ana uchungu na Watanzania. Hapana. Kuna watu wameiweka bandari ile kama ndio sehemu yao ya kujinufaisha, na wapo tunawajua na tunaishi nao. Sasa serikali inapoangalia tutatue vipi jambo hili, wanapata nafasi ya kupata wawekezaji. Wawekezaji wanatakiwa waje wawekeze. Wawekeze kwa nini? Moja, waboreshe mapato, waongeze mapato ndani ya bandari yetu. Lakini mbili, waongeze ufanisi kwenye bandari yetu. Lakini unashangaa sasa kuna kundi linatokea, kundi jingine linakuja kusema kwamba swala la ubinafsishwaji wa bandari tunauzwa ni swala ambalo halifai, kwani sisi wazawa hatuwezi? Sasa nimetoa mifano kila mtu ili apate kujua kwamba tangu utawala wa Mwinyi, utawala wa Mkapa, utawala wa Kikwete, utawala wa Magufuli, leo utawala wa Mama Samia, angalia utendaji wa bandari. Tuwe wa kweli wa Tanzania kwamba bandari imekuwa sehemu ya kunufaisha watu, kuanzia wale wanaofanya kazi, lakini pia Hao ambao wengine hata sio wafanyakazi, wafanya biashara tu ambao wameitumia bandari kama sehemu yao ya kujinufaisha. Sasa linapokuja swala la ubinafsishaji wa bandari, kitu cha kwanza kichwani kwa wale watu ambao wananufaika na bandari miaka kwa miaka, wanaanza kufikiria itakuwaje connection na watu ambao watu wajui, itakuwaje, mizigo tutaileta vipi, tutapigaje mambo yetu yale. Kwa unajikuta sasa kwa watu Mtanzania mwingine wa kawaida asiyeelewa mambo haya anaanza kushabikia kwamba kweli tunauzwa, kweli sijui sisi tunaweza, kweli sisi hakuna nchi yoyote duniani serikali yake ikaamua ikafanya jambo eti lengo iwadidimize wananchi wake. Haipo. Kila nchi duniani, kila serikali duniani inahakikisha kwamba chochote wanachokifanya kama serikali ni kuhakikisha kwanza maisha ya mtu mmoja mmoja yanaboreshwa. Kwa hiyo hata kwenye swala la bandari kuna mtu anaweza kauliza labda, inakuwaje? Serikali inataka kuboresha bandari ama serikali inataka kujiongezea mapato ama serikali inataka kuangalia watu wake? Mimi niseme swala la ubinafsishaji wa bandari ya Dar es Salaam ni moja ya jambo ambalo kwa njia nyingine litaboresha zaidi maisha ya mtu mmoja mmoja. Ingekuwa ni swala la kwamba wananchi hatuna manufaa na ubinafsishaji ule, serikali isingehangaika. Lakini lazima kupitia bandari hospitali zijengwe, lazima kupitia bandari mashule yajengwe, lazima kupitia bandari miradi mikubwa ya serikali iende. Haiwezekani tunakuwa na mradi mkubwa wa bandari kama ile alafu eti tunapotaka kufanya vitu vyetu tunashindwa, mpaka tuombe misaada, mpaka tufanye huku, wakati tuna chanzo ambacho kinaweza kutusaidia sisi kama Watanzania, tukawa na shule za kutosha, madawati ya kutosha, tukawa na hospitali za kutosha. Ndio maana kiongozi fulani alisema wapi nisitegemee tena misaada ya nje, naweza nikajiendesha. Ni kweli bandari ya Dar es Salaam ni sehemu ambayo watu walioitumia vizuri ambao si wazalendo wamejinufaisha sana, na matajiri mpaka leo, na kila mtu anawajua, wamejinufaisha kwa maslahi yao binafsi. Na leo jambo hili la ubinafsishaji kwao ni kama mwiba, haiwezekani wakubali. Sasa wenzangu na mimi wa Tanzania ambao hatuna muda wa kufuatilia mambo haya kwa kina, tunapokutana na watu wao sasa wanaanza kutuaminisha kwamba serikali inatuuza, wanaanza kutuaminisha kwamba serikali inachokifanya wanataka kutuuza, nchi yetu iuzwe. Lakini kimsingi wale watu sio kwamba wanasema vile kwa sababu tu kwamba wanaipenda sana nchi ama wanatupenda sisi wa Tanzania. No, ni kwa maslahi yao binafsi. Serikali ikishabinafsisha bandari ya Dar es Salaam, watakula wapi? Wataendelea kuleta mizigo yao bila kodi lini? Watafanya ujanja ujanja lini? Kwa sababu teknolojia itakuwa kubwa. Wanaowekeza ni watu ambao wana uzoefu wa uwekezaji duniani. Watawekeza pale na mitambo. Sio rahisi kuja wewe kuleta ujanja ujanja. Kuna mifumo ambayo itawekwa ambayo rais atakuwa na access ya moja kwa moja. Rais akiwa Ikulu ana uwezo wa kujua Samia Suluhu hayuko Ikulu, atakuwa na uwezo wa kujua bandarini mizigo mingapi inaingia, mingapi inatoka, mingapi inakwenda. Sasa ile itasaidia kuongeza pato la nchi. Wengine watu tunawaheshimu, wengine ni viongozi wa dini, wengine ni wanasiasa kabisa, wanaongea kwamba swala hili sio jema, swala hili sio kifungu hichi cha mkataba. Mtanzania gani leo hii yuko bize ukamwambia sio mkataba huu, akaanza kutafsiria mkataba, wanaanza kutumia mkataba kudanganya watu. Lakini ukiangalia wengi wanatumika, lazima tuseme ukweli, na wanaowatumia ni wale watu ambao kimsingi wananufaika na bandari mpaka leo, kwamba wao kitendo cha kuona bandari hii inabinafsishwa watapoteza vitu vingi. Wana makampuni, wana mayadi ya magari, wana majumba, ma apartments. Kwa hiyo wanaitumia bandari kuleta vitu vyao na walipii kodi. Kwa hiyo sasa swala la bandari kwao kubinafsishwa ni msumari, hawawezi kukubali. Sasa Watanzania kama sisi ambao kimsingi wengi wetu hatufuatilii mambo haya, unajuaje? Unajuaje kwamba jambo hili liko hivi na serikali inataka kufanya hivi kuondoa mzizi huu? Mimi niseme kama kuna jambo ambalo Watanzania kwa ujumla wetu tulitakiwa tuliunge mkono na tulitakiwa tumshangilie ama tuandamane kwa kumshangilia Mheshimiwa Rais, ni jambo la ubinafsishaji wa bandari. Lazima tuwe honest. Kama kuna jambo ambalo Rais Samia ame attempt ama Rais Samia amelifanya kwa kiwango kikubwa ni swala hili la bandari. Anapoenda kufanikiwa kubinafsisha hii bandari, lazima tuwe wa kweli kwamba ni mzizi mmoja ameung'oa ambao kimsingi kwa miaka mingi zaidi ya miaka 25 watu walikuwa wanajinufaisha. Bandari ilikuwa ya familia fulani, ya watu fulani. Leo hii rais anataka kuwa bandari ya kila mtu. Bandari ilete mapato ambayo yatajenga shule, hata Mtanzania maskini atasoma. Bandari ilete mapato ambayo tutajenga masoko, tutajenga madaraja. Lakini sasa hivi bandari inaleta nini? Ni asilimia chache kwenye juzi imetamkwa hapa katiba ya nchi. Amini nini tunaita hii? Bajeti ya nchi. Angalia mapato ambayo yanatokana na bandari. Wewe fikiria bandari ambayo ni kubwa inahudumia zaidi ya nchi 5. Angalia mapato yake. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kuwa hivyo, hii ni nchi, lazima tuendelee na huu ni mfumo wa kuendelea. Ndio maana Kauli mbiu ya nchi inasema kazi iendelee. Sasa kama kazi iendelee, maana yake lazima vifanyike vitu kuhakikisha kwamba kazi hiyo inaendelea katika maana ya uzalishaji. Lazima nchi tuzalishe, lazima nchi tuingie katika mifumo ya mashindano ya kidunia. Hatuwezekani kukumbatia vitu miaka na miaka eti ulisi wetu, ulisi wetu for what? Tunanufaika nini sasa? Ukisema ulisi wetu, mtu wa kule na Njilinji ananufaika nini? Ulisi wako, ulisi wako tunanufaika nini sisi watu wa kawaida? Sio ulisi wetu, ni kwamba kuna kikundi fulani ambacho chenyewe kimejiwekea mazingira ya kusema kwamba kupitia bandari sisi tutanufaika. Kwa hiyo hawezi kukubali kwa namna yoyote ile kuona bandari inabinafsishwa, watapoteza vitu vingi. Kwa hiyo sasa Watanzania wa kawaida ili jambo hatulioni. Sisi tuangalia tu kwamba kwa nini mambo mengi yanatamkwa, nyinyi ni mashahidi. Wanasema sio kwa nini watu fulani wamekuja wawekeze watu fulani. Kwa nini? Yaani wameona sasa tukisema uwekezaji tu haitoshi, wakaingiza kitu kingine sasa hivi cha kuaminisha Waarabu. Kila mtu anajua kwa nini Waarabu, bila kuangalia kwamba hao Waarabu wanaozungumzwa ndio hao wao ambao wamewekeza kwenye nchi ambazo ni giant, nchi kubwa. Unazungumzia nchi kama Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, hao watu wamewekeza kule. Achana na nchi zetu za Kiafrika tu nyingi tu ambazo kimsingi nyingine zimetupita hata uchumi wao, lakini wamewekeza. Sasa sisi Tanzania ni nani? Ukizungumzia, kwa hiyo wanachotaka kufanya ni kuona kwamba bandari ni kwamba sisi wa Tanzania tunataka kuaminishwa, na wanajitahidi kutuaminisha kwamba swala la ubinafsishaji wa bandari ni swala ambalo linanufaisha watu fulani au kikundi fulani ambacho kiko chini ya kiongozi wa nchi. Lakini ukiangalia katika uhalisia wake kama tunavyozungumza, si kweli. Hakuna kiongozi ambaye anaweza kufanya kitu kwa ubinafsi wake au kwa kikundi chake cha watu. Hii ni nchi, na Tanzania ni nchi ya Mungu, sio nchi ya mtu. Viongozi watakuja, wataondoka, Tanzania ipo pale pale. Hakuna mtu ambaye anagarantia Tanzania hapa ataitawala milele, haipo. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anaweza akafanya jambo kwa ajili ya kusema kwamba mimi ni rais ama mimi ni waziri ama mimi ni nani, hii nchi nafanya ninavyoamua. Haipo, haiwezekani. Kila kinachofanyika ndani ya nchi ni serikali, sio mtu binafsi. Lakini sasa hivi swala la bandari limegeuzwa, haliwi tena kwa serikali, inakuwa kwa mtu binafsi. Kila mtu anajua hapa. Habari unazozipata mtaani, mama anataka kutuuza, mama, na watu wamekaa kimya. Watu wamekaa kimya, hawaelezei. Baada ya kustuka kwamba kwa nini tunaacha kujadili bandari na uwekezaji, tunaanza kusema mama anatuuza. Picha gani tunataka tuijenge kwa Watanzania? Mama anatuuza wapi? Nani anauzwa na mimi? Siuzwi na mama. Nani anataka mama anamuuza nani? Mama ana mamlaka na kila Mtanzania wa kumuuza. Kwa hiyo watu wanageuza picha ili ionekane kwamba swala la bandari ni swala binafsi, sio la nchi, kwamba sio mua, kitu ambacho sio kweli. Na hichi wanatumia nguvu kutuaminisha. Nyinyi Watanzania, waandishi wa habari, nyinyi mashahidi. Kama si jana juzi, kuna watu walikuwa wanaandamana kwa habari ya kupinga ubinafsishaji wa bandari. Sasa tuulizane sisi hapo, sisi tunaulizana Watanzania, tuko wengi hapa, zaidi ya watu 50 hapa. Hivyo inawezekana vipi wewe ukaandamane eti unasema napinga ubinafsishaji wa bandari naandamana? Yaani fikiria kwa kina, usiangalie tu demokrasia watu tuna usiangalie demokrasia. Demokrasia nayo ina mipaka, lakini tunaangalia, tunaanza kujiuliza, wewe mpaka unaandamana, yani unaandamana unataka nini? Au yule mtu mmoja mmoja, kwa mfano wangekamatwa wale vijana wakaujiwa, eti tuambie kinachokufanya uandamane ni nini kuhusu hili swala la bandari? Atueleze ni nini? Kwamba uliongea hujasikika ama uliambiwa usizungumze. Mbona sasa tumeita waandishi wa habari hapa? Sisi ni taasisi tumejikusanya tukasema tuite waandishi wa habari tutoe maoni yetu. Kwa nini tusingesema jamani, kwa wingi wetu tuko watu 50 hapa, hebu tushike mabango tuandamane, jamani bandari haiuzwi, sisi tunaomba bandari ibinafsishwe serikali. Kwa nini hatufanyi hivyo? Tungeshindwa kwa wingi wetu sisi kama taasisi, tungeshindwa hapa? Tuandike vitambaa tuvishike, tupite hapo chini, tunazunguka tunasema jamani, sisi tunaunga mkono binafsishwaji wa bandari, tunaunga mkono, tunamuunga mkono mama. Tungeshindwa kufanya hivyo? Mbona tumeita waandishi wa habari? Kuna vitu vinatengenezwa kuleta taharuki kwenye nchi, na watu wanaotengeneza ni wako watu wametulia na wenye maslahi binafsi na bandari. Na hata hao watu waliokamatwa wahojiwe vizuri, watasema tu kuna watu wako nyuma, na hao watu sio watu wadhaifu, ni watu wakubwa wenye maslahi na hii nchi, wana maslahi na bandari ile. Kwa hiyo wanawaita vijana kutokana na ugumu wa maisha, ukapewa bahasha kidogo, kaandamane, onyesha hivi, tutengeneze taharuki duniani, wajue Tanzania kuna mgogoro wa uwekezaji. Hata wale wanaotaka kuwekeza wanapata picha gani? Lazima tuwe smart kama nchi. Wale wanataka kuwekeza wanaangalia kwenye TV wamekaa, eti vijana wameandamana hawataki bandari yao ibinafsishwe. Au vijana wameandamana wanataka bandari ibinafsishwe. Kwa nini waandamane? Na ni jambo la kiserikali. Nani mwenye nguvu, mwenye mamlaka kubwa zaidi ya serikali katika nchi? Kwa nini waandamane? Lakini uhuru tuliopewa sasa ndio unaopelekea huku. Demokrasia ile ambayo tuko nayo sasa hivi, ambayo Samia Suluhu Hassan ametupa, ndio hiyo ambayo inatupelekea huku. Ni vitu vya ajabu. Lakini sikia, kuna mtu anaongea. Nyinyi tunafuatilia mitandao, kuna watu wanaongea wanasema tutaenda kufungua mashtaka mahakamani. Sasa Unajiuliza, yani msomi wa kawaida tu, we kaa chini jiulize, we kaka au dada, unaenda kufungua kesi mahakamani ubinafsishaji wa bandari, why? Kwa nini? Yaani kwa nini ukafungue kesi, why? Hii ni nchi ya Tanzania, huu ni mradi uko ndani ya Tanzania na serikali ndio inayosimamia mradi huu. Sio kwamba mapenzi au mawazo ya mtu binafsi mmoja mmoja. Kwa sababu hata mtu binafsi hawezi kuwaza jambo la nchi, kwa sababu leo yupo kesho hayupo. Hii nchi inaendelea kuwepo. Kwa nini watu wanafikia hivyo? Unakuja kugundua kwamba wako watu wenye uwezo, wenye mamlaka, wenye fedha ndani ya nchi hii ya Tanzania ambao kazi yao ni kukamata watu wengine na kuwaingiza kwenye migogoro. Yaani wanawatumia watu kwa fedha zao, lakini kwa interest zao, kwa sababu wao wanataka ile bandari iendelee kuwepo pale, kwa sababu wao wana maviwanda, wao wana majengo makubwa, wana mayadi ya kuuza magari, wana maapartment ya kwa hiyo sasa bandari wanaitumia kama sehemu yao na ujanja ujanja wao, wana masheli ya mafuta makubwa makubwa. Sasa wanataka kuitumia iendelee kuwa chini ya Tanzania ili waendelee kula. Tukisema kwamba eti tuache tutajiendesha baadaye ni uongo. Kikwete, Mkapa kakaa hapa miaka 10, Kikwete miaka 10, Magufuli kaja miaka 5, leo yuko Mama Samia hapa tunaenda naye miaka 10. Sasa hebu niambie, katika namna kama hiyo tutaboresha nini? Kama tumeshindwa miaka 20 iliyopita, tutaboresha wapi zaidi ya kuwanufaisha watu fulani? Lakini tukumbuke Watanzania, pale pale bandarini pale kuna baadhi ya wazawa walikuwa wamewekwa, yani serikali ilibinafsisha baadhi ya magati ya bandari pale. Kuna watu wa TICS, kila mtu anawajua. TICS walikuwa wanafanya kazi pale kwa niaba ya serikali. Lakini nini kilitokea? Mfanyakazi wa TICS anaonekana ndio mtu kwenye jamii, yeye ananufaika, wanaitumia TICS ile kama sehemu ya kujitajirisha. Baadaye serikali inawafungia, inawaondoa kwenye ule nani, kwenye ule mkataba. Unavunja mkataba, hawa watu wako mtaani. Leo hii unawaletea story kwamba bandari inatakiwa ibinafsishwe. Maana yake hata wazo la kurudi pale alipo, unategemea nini kinafanyika? Kwa kama Watanzania lazima tujue hivi vitu vinauma sana. Yaani unashangaa unaanza, Tanzania tuko watu milioni 60 plus. Inakuwaje watu wachache wanatupotosha na tunakaa kimya? Serikali kwa nini haiteki action? Haiwezekani, kwani hili jambo ni la nchi. Ina maana serikali yote hawana akili. Yaani serikali nzima haina akili kwamba inabinafsisha bandari ituuze. Kweli serikali ambayo imekula viapo, viongozi wamekula kiapo, watuuze wa Tanzania kwa kitu gani? Tanzania kuna bandari tu. Tanzania kuna mbuga za wanyama, Tanzania kuna, kwa nini waje kutuuza kwenye bandari tu? Kwa nini waje kutuuza kwenye bandari? Lakini watu wanatuaminisha hivyo na tunaongea na tunawasikia watu tunacheka. Lakini hakuna watu wa kukemea jambo hili. Mpaka mtu anafikia sehemu anasema nitaenda kuishtaki serikali kwenye swala la bandari. Kweli? Yaani Mtanzania ukaishtaki serikali? Umefuga mbwa wako alafu baadaye eti yule mbwa uliyemfuga anataka kung'ate. Anataka eti akuue. Unajisikiaje? Yaani mbwa unamlisha chakula, unampa chai, unampa ugali asubuhi, mbwa unamfuga wewe mwenyewe. Baadaye anakugeuka eti anataka kung'ate akuue. Au nini utafanya kwa yule mbwa? Sasa ndio kinachotokea. Haiwezekani mifumo tuliyotengenezewa na serikali, namna tulivyowekwa katika maana ya kwamba demokrasia imeimarishwa. Sasa hii demokrasia ndio inatupelekea kwenye mambo ya msingi, watu wanaongea mambo yao kwamba oh, tutafungua kesi mahakamani, oh, tutaandamana. Sasa unajiuliza tuandamane kwenye swala hili? Kwa nini tusiongee kwa hoja kwamba bwana, mikataba ni mizuri lakini mawazo yetu sisi ni A, B, C, D. Na jana tu waziri mkuu alikuwa anaongea, anasema hawana shida na maoni ya Watanzania, na wanasema kabla hawajaingia mikataba ile haya maoni yote yatafanyiwa kazi. Waziri mkuu wa nchi anaongea jana tu, ametoka kuongea kule Arusha kwamba yeye kama nchi, maana waziri mkuu ni serikali, anatoa tamko hilo, lakini bado kuna Mtanzania anaendelea kuambia tuandamane, tuwafungulie kesi. For what? Kwa ajili ya nini? Kwa ina maana kuna vitu vinafanyika kwa watu fulani kwa lengo la kuichafua serikali, na sio swala la bandari, kwa sababu ikishakuwa sasa bandari ni kama vile picha, yani watu walikuwa wanatafuta chanzo kitokee kitu alafu akishikilia hicho hicho apitishe mambo yao. Kuna watu tulikuwa tuwajui sisi kama nchi, lakini leo hii wanajulikana. Ukiingia kwenye mitandao sasa hivi hapa kila mtu anaongea, si huku nani yule, si na watu issue ni bandari, issue ni bandari, kila mtu anaongea. Ina maana kwamba bandari imechukuliwa sasa kama ni platform ya kuwatoa watu. Wanasiasa ndio wanatokea hapo hapo, sijui viongozi wa dini wanatokea hapo hapo, mpaka wanatuhamisha sasa. Wanaanza kutuletea masuala ya nini? Masuala ya ukanda, masuala ya udini, sijui oh mambo ya Uislamu, mara oh sijui mambo ya Uzanzibari. Yani yote kutuchanganya Watanzania. Sio kwamba hawajui wanachokifanya, no. Wanasiasa, viongozi wa dini, kila wanachokisema wanakijua. Ndio maana wanaongea na waandishi wa habari. Manake chochote wanachokitamka wanakielewa. Leo hii ukisikia mwanasiasa anakuambia oh, kuna masuala ya Utanganyika, kuna masuala sio ya Uzanzibari, hili swala la bandari. Sio kwamba anaongea ajui kwamba ni kosa. Anajua, lakini kwa sababu Watanzania wengi hatujishughulishi kufuatilia mambo kwa kina.
That's the problem. Ndio tatizo linapoanza. Watanzania hatuna muda wa kufuatilia jambo, kwamba tunasikiliza watu, tunalichukua, tunaendelea na maisha. Lakini tungekuwa na namna yoyote ya kufuatilia ya mambo kwa kina, tungeona hila za hawa viongozi. Hawa wana hila za maksudi na wengine wana mambo yao binafsi. Inawezekana hata na kiongozi wa nchi. Lakini wanatumia huu mfumo wa bandari au hili jambo la bandari kuonekana kwamba ndio sehemu ya kusemea. Kwa hiyo wanampiga rais. Lazima tuongee kwa uwazi. Wanampiga rais kupitia bandari.